Ya Bwana i juu yake, ili kuwafungua waliofungwa, kuwaponya wagonjwa, kutabiri juu ya maisha ya watu wote. Naye ni NABIIJOSHUA, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Sasa NABIIJOSHUA anagawa maji ya uponyaji yanayotoka katika mlima wa Mungu, mlima wa uponyaji. Watu kwa maelfu wanamiminika kupokea baraka hizi za kipekee kupitia ufunuo huu uliokuwa umefichwa kwa miaka mingi. Njoo na chombo chako uweze kuteka maji ya uponyaji na miujiza. NABIIJOSHUA anapatikana katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza kwa NABIIJOSHUA. Tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 3, watu kutoka pande zote za dunia watakwea mlima wa Mungu kwa ajili ya kuteka maji ya uponyaji.
Niliyachukua maji haya mengi hivi ana sababu zake. Nilikuja kipindi cha kwanza nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na bleed miezi 4 nimebleed. Mwisho wa siku nilivyokuja kuombewa hapo ndo nikapata uponyaji, nikatokwa na kipande cha nyama ya ini sehemu za siri. Kwa tangia siku hiyo tatizo limepona, sasa hivi mzima wa afya.
Nabii atatabiri juu ya maisha yako, walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wote shida zao zitakwisha kabisa. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 074212.
Sasa amepata nguvu.
Hebu mkutano shangilia kwa ajili ya uponyaji huo.
Mkutano tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Mwanamke ambaye alikuwa hawezi kabisa, kama unavyoweza kuona mtazamaji, na wewe mtu wa Mungu ambaye uko kwenye mkutano hapa.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Helena Francis,
Unatokea wapi Helena?
natokea Matombo.
Kutoka Matombo umekuja hapa kwa ajili ya kufuata uponyaji.
Ndio
Kitu gani hasa kilikuwa kinakusumbua Helena?
mimi stroke nimeanguka, meparalyze, yani upande mzima wa kulia wote hafanyi kazi, shingo, bega, kila kitu hakifanyi kazi, hadi mkono hadi mguu huku.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Lakini sasa kwa leo namshukuru NABIIJOSHUA kwa kutupa uamuzi wake.
Yes. Hallelujah.
Pole sana mama, pole sana. Hiyo hali imekuanza tangu lini?
Toka 2016 mwezi wa 8 nimepatia Dar es Salaam, nikapelekwa Amana na kulazwa Muhimbili, imeshindikana, nikarudishwa Matombo.
Kwa wakakurudisha nyumbani kwamba imeshindikana kabisa.
Ndio
Sasa habari za NABIIJOSHUA ulizipata wapi?
redio kusikiliza kwenye redio, nale kiredio changu kidogodogo ndo habari hizo nasikiaga usiku saa 4. Nimesema nitashukuru nikimpata NABIIJOSHUA, Mungu atanisaidia. Nimehangaika waganga wanani wote tumeshindwa, tumeishiwa na vitu vyote tumeuza ndani, masikini yake Mungu.
Pole sana mama, pole sana, na Mungu amekusaidia, amekuponya. Sasa ulikuwa ukimsikiliza nabii kupitia radio na ulikuwa una shauku ya kukutana naye, na leo umekutana naye. Nini kimetokea?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa
Mungu amekufanyia nini?
amenifanyia huo.
Msikilizaji na mtazamaji, mama analia, lakini kilio chake analia kwa furaha mara baada ya kupokea uponyaji siku ya leo katika mlima huu wa uponyaji, ambapo ndio siku ya kwanza tukizindua program ya miujiza na uponyaji mahali hapa. Mama anasema Mungu amemponya. Watu wanaokusikiliza na wanaokutazama wanataka wasikie kutoka kwako kila ambacho Mungu amekutendea mama. Hebu waambie.
Ndugu zangu, nawapa taarifa kwa Mwenyezi Mungu anapenda kumpa mtu. Yaani ndugu majamaa wote, tukishindwa kitu tusije, tuje kwa NABIIJOSHUA anatuokoa. Mungu anatuponya pamoja naye.
Pole sana mama. Watu ambao wako nyumbani na wale wengine wako mahali popote wanakusikiliza na wanakutazama, unawaambia nini?
Nasema Mungu yupo kweli kwa NABIIJOSHUA. Mwenyezi Mungu ambariki, ambariki huyu baba, endelee kututoa haki sisi uzima. Baba, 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 baba.
Na mguu wangu wote ulikuwa unauma, nikanya kama nakanyaga moto mguu. Mungu wangu, Mungu akubariki baba. Afadhali tuokoe wengine wote. Ashara sana.
Baba, naomba Mungu akubariki toka leo mpaka maisha yako yote. Nashukuru na wazazi.
Walio paralyze, wako vipofu, wako watoto ambao wamefikisha umri wa kutembea lakini hawawezi, wako hapa. Na mtumishi wa Mungu NABIIJOSHUA tayari anaanza kuwahudumia hapa, na kama jinsi alivyosema, leo tutashuhudia miujiza mikubwa sana ambayo itatendeka hapa. Na tayari ninaona anaanza kuwahudumia watu kwa kuwanyunyuzia matone ya maji kama jinsi alivyosema, na tunaenda kushuhudia mambo makubwa. Mtumishi wa Mungu Pastor David,
Naam, naam.
tayari huduma za uponyaji zimeshaanza hapa, na kinachoendelea hapa, nabii wa Mungu ananyunyuzia watu maji ya uponyaji. Yuko mtu ambaye ameparalyze, amelala flat kabisa, nabii wa Mungu anamhudumia hapa.
Naam. Naam.
Una nini la kusema juu ya kile ambacho kitaenda kutokea hapa?
Watu wa Mungu walioko hapa wasubirie kuona miujiza ambayo Mungu anakwenda kuitenda kupitia mtumishi wa Mungu NABIIJOSHUA, na kama alivyozungumza ya kwamba wale ambao wameletwa wakiwa wamelala basi watarudi makwao wakiwa wanakimbia kwa miguu yao wenyewe. Kwa hivyo tushuhudie hapa.
Mtumishi wa Mungu Pastor David, mtu ambaye nilikwambia muda mfupi uliopita kwamba hawezi kabisa kabisa, na nabii wa Mungu amemnyunyuzia maji ya uponyaji.
Naam. Naam.
Kilichotokea wakati huu, ameinuka na sasa huyu hapa anatembea yeye mwenyewe.
Yes. Hebu mkutano piga kelele.
Mkutano, hebu tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele.
Shangilia, shangilia kwa ajili ya uponyaji.
Mtu ambaye alikuwa hawezi ameletwa, anabebwa.
Naam.
Huyu hapa anakwenda mtu ambaye alikuwa hawezi.
Vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji. Mtu ambaye alikuwa hawezi kabisa, kama unavyoweza kuona huyo hapo anatembea.
Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Alikuwa hawezi kutembea, na baada tu ya kunyunyizia matone ya maji anaweza kutembea. Kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji, na wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya radio, ni muujiza ambao umetokea hapa kwenye mlima wa maombi, mlima wa kinabii.
Mama, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Velina,
Unatokea wapi?
natokea Mkundi.
Unatokea wapi?
Mkundi.
Mkundi. Jambo gani ambalo Mungu amefanya kwako?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mwanangu ana miezi 4. Hatembei wala nini, kila kitu mimi ndo namhudumia pale nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona muujiza, yani hata kufika hapa tumefika yani hivyo hivyo tu mpaka yani tulikuwa tunamkokota tunambebelea hivyo hivyo.
Ndio. Mlimleta na gari.
Tumemleta na gari.
Ndio.
Yaani mpaka hapa nafika hapa yani hajiwezi kabisa. Yaani kwa kweli namshukuru, sisemi sielewi niseme nini. Yaani sina cha.
Yuko wapi mwanao?
Huyu hapa.
Ndio huyo hapo ambaye nabii amemwombea pale na amesimama na ametembea mwenyewe.
Nani, yani ugonjwa umemchukua kwa muda mrefu, miguu vidole vimekunjikana, hawezi kumshika hata mtoto, hafanyi chochote. Yaani kila kitu mimi ndo nayemhudumia.
Mlipompeleka hospitali walisemaje?
Akasema ana moyo mkubwa, yani akienda kidogo, yani moyo kama unatoka, moyo umepanuka kwenye mwili wake.
Sasa unajisikiaje? Amekuja hapa, amepokea uponyaji na sasa anatembea mwenyewe.
Namshukuru Mungu sana, watu wasimwache Mungu. Yaani namshukuru Mungu kwa kumponya mwanangu.
Hebu piga Yesu makofi kwa ajili ya muujiza. Mpige Yesu makofi kwa mara nyingine tena. Ngoja tuzungumze na binti hapa, tujue kitu gani ambacho kimetendeka kwenye maisha yake. Binti, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mariamu.
Unaitwa Mariam.
Ndio.
Shida gani ambayo imekuwa ikikusumbua? Mama anasema hali yako ilikuwa ni mbaya kabisa, ulikuwa huwezi kutembea na umeletwa hapa ukiwa umebebwa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua hasa?
Inanisumbua miguu, mikono pamoja na moyo.
Sasa baada ya nabii kukugusa na kukumwagia maji ya uponyaji, umeona pale unasimama na unatembea mwenyewe. Nini kimetokea?
Mungu ameniponya.
Mungu amekuponya.
Ndio.
Kwa sasa hivi uko safi kabisa.
Ndio.
Hakuna maumivu tena kwenye miguu.
Hakuna.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa NABIIJOSHUA. Ninayo furaha kwamba leo Jumamosi imekuwa siku ya baraka sana kwako. Hapa leo kama ilivyo kawaida, kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tunakuwa na kongamano kubwa sana la uponyaji wa kiungu, ambapo watu huja katika mlima wa uponyaji na kuchukua maji ya uponyaji na wanapokea miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mwezi uliopita siku kama ya leo, wageni waliokuja katika kongamano hili kubwa la uponyaji walipokea miujiza ya ajabu sana. Mama mmoja aliletwa akiwa amepooza kabisa, na kwa siku 7 hakuwahi kusimama wala kuinuka wala kufumbua macho wala kunena. Lakini baada ya kufika kwenye mlima huu wa uponyaji naozungumzia leo, alipewa maji ya uponyaji na mara uhai ukamrudia tena. Utukufu kwa Mungu. Ninachotaka kuzungumza na wewe leo ni kwamba Jumamosi hii tuna mkesha mkubwa sana hapa katika mlima huu wa Mungu mjini Morogoro kwa NABIIJOSHUA. Ninafahamu kwa sababu kongamano linaanza leo na siku ya kesho Jumapili ndio kitakuwa ni kilele cha kongamano la uponyaji, ambapo tutagawa yale maji ya uponyaji yanayopatikana katika mlima huu. Wewe utashindwa kuja kwa sababu pengine uko mbali, huwezi kusafiri kutoka hapo ulipo na kuwahi ibada ya kuchukua maji ya uponyaji katika mlima huu wa uponyaji hapa Morogoro. Kuna jambo unaweza kufanya. Nitakuelekeza unaweza kufanya nini ili ufanye unachoweza kufanya, ili unachoweza kufanya kifanye kile ambacho usingeweza kufanya. Kwa mfano, Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa hawana uwezo kabisa wa kuishinda Yeriko na kuangusha ngome ya Yeriko. Joshua alipomwangalia Mungu, Mungu akamwambia, waambie wafanye kitu kile tu wao wanaweza kufanya, mimi nitafanya yale ambayo hawawezi kufanya. Joshua akawaambia wana wa Israeli, Bwana amesema hivi, zungukeni ukuta huu wa Yeriko mara 7, na siku ya 7 mtauzunguka mara 7. Walifanya hivyo na ukuta ukaanguka hata nchi. My God, my Lord. Kitabu cha Biblia cha Efeso 3:20 imeandikwa, basi yeye atukuzwe anayeweza kufanya mambo makubwa mno kuliko yote tuyaombayo na kuliko yote tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Unaona, yupo anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba na kuliko tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu iliyomo ndani yetu ambayo inatenda kazi. Kuna nguvu ndani yako na inaweza kufanya kazi fulani ambayo imejaliwa uwezo kwa kadiri yake, kama tu vile ambavyo Musa alikuwa hana uwezo wa kuigawa bahari ya Shamu, lakini alikuwa anaweza akapiga maji. Mungu akamwambia, fanya unaloweza. Una nini mkononi? Akasema, ninayo fimbo. Piga maji. Musa alivyopiga maji, bahari ya Shamu iligawanyika na taifa la Mungu likavuka. Unaona, alikuwa hana uwezo wa kuigawa bahari, lakini alikuwa na uwezo wa kupiga maji ya bahari. Vile vile Mungu aliwahi kumwambia, utabwaga fimbo yako chini na hiyo fimbo itakuwa nyoka. Unaona, hawezi kufanya fimbo iwe nyoka, lakini anaweza akaibwaga chini. Basi fanya unachoweza ili unachoweza kifanye kile ambacho wewe huwezi kufanya. Mwana Mungu, nitakupa mfano wa mwisho wakati ule Bwana Yesu alivyompaka matope kipofu machoni na kumwambia kanawe kwenye birika la Siloam, naye aliponawa akaona. Biblia inasema hivyo. Okay, huyu alikuwa hana uwezo wa kufumbua macho yake akaona, lakini alikuwa anaweza akanawa. Basi Yesu alimpa kazi kwa kadiri ya nguvu iliyomo ndani yake. Huwezi kufumbua macho, lakini unaweza kufanya nini? Okay, unaweza kanawa, nenda kanawe. Na wewe mtazamaji, nafahamu kabisa ya kwamba huna uwezo wa kujiponya hapo ulipo, na wala huna uwezo wa kuruka kwa mbawa zako na kwa ghafla ukaja hapa juu ya mlima wa Mungu Morogoro kwa Nabii Joshua. Lakini unaweza ukafanya jambo fulani naliona ndani yako. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya kulipia vipindi hivi vinavyoendelea sasa hewani. Ukiweza kufanya jambo hilo moja uliwezalo, yatawezekana mengi yasiyowezekana kwenye maisha yako. Mungu siku zote anataka wewe ufanye jambo fulani unaloweza kufanya, ulilojaliwa kufanya, alafu yeye afanye yale ambayo hungeweza kufanya. Imani iko hivyo. Tunaamini, halafu tunaambiwa la kufanya sawa sawa na tulivyoamini, tunapata matokeo ya imani. Okay? Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12 alikuwa hawezi kukomesha damu inayobubujika kwenye mwili wake kwa zaidi ya miaka 12. Biblia inasema alimaliza mali zote kwa waganga. Alipoteza mali zake kwa waganga. Haisemi alilipia matibabu, inasema alipoteza. Kupoteza maana yake alilipa, lakini hakupata thamani ya malipo yake. Alipokuwa amefilisika kabisa, kila kitu kimeisha kwenye maisha yake, Bwana Yesu alipita siku moja na mkutano wake. Angalia Biblia inachosema. Mama akasema moyoni, siwezi kujiponya mwenyewe, lakini naweza kugusa pindo la vazi la huyu mkuu wa uzima, nitagusa pindo lake. Akasema moyoni, basi nitagusa pindo lake la vazi, nikigusa nitapona. Biblia inasema alipogusa akawa mzima. Ona jambo hili. Hakuna daktari ambaye aliwahi kufikiri kwamba kugusa pindo la vazi la Bwana Yesu kunaweza kuleta matokeo ya uzima kwa mtu yeyote yule. Lakini jambo hili liliwekwa tu ndani ya moyo wa huyu mama kwa uwezo wa Mungu kwa ajili ya siku yake ya uzima. Liko jambo Mungu ameweka ndani yako akiba, na linaweza likachipuka leo ukasikia msukumo wa kufanya kitu unachoweza kufanya na kabadilisha historia yote ya maisha yako usiku huu wa leo. Naamini ukitii utakula mema ya nchi. Namna gani unaweza ukafanya jambo lako leo? Linaweza likawa tofauti kabisa na leo lilofanya yule mama, lakini ni tendo la kiungu, kwa sababu kila aliyepokea muujiza wa kiungu katika historia ya Biblia alifanya tofauti na mwingine. Yapo yanayofanana. Dorcas aliwahi kutoa sadaka na alipokufa, kumbukumbu ya matendo yake mema ya kutoa sadaka yalimfanya Petro amwombe Mungu arejeshe uhai wa Dorcas. Yule mwanamke Msarepta aliyemkaribisha nabii Eliya nyumbani kwake, Biblia inasema Eliya aliishi ndani ya ile nyumba yule mama na chakula hakikupungua. Hata yule mama alipofiwa, Yalikumbukwa matendo yake. Eliya alimuuliza Bwana, kwa nini umemuua mtoto wa mtu ambaye mimi naishi kwake? Mungu akamfufua mwanaye. Yanawezekana mambo makubwa kwenye maisha yako kwa kutegemea umejua nini ambalo Mungu amelifunua kwako saa hii, na ukajua ni wakati wa kufanya jambo fulani na ukatenda, likaleta matokeo ya kiungu kwenye maisha yako. Ninafahamu leo inaweza ikawa siku yako ya furaha. Hawakuagana na Eliya yule mama Msarepta kwamba nitakuja tarehe fulani mwezi fulani. La hasha, Eliya alitokea tu akamwambia mama, nipe chakula chako cha akiba kilichosalia ambacho ni kwa ajili yako na mtoto wako, nile mimi. Mama yule alimwambia Eliya, nina chakula kidogo tu hapa ambacho naweza kula tu mimi na mwanangu, na baada ya hapo tutakufa kwa kuwa hatuna chakula tena. Lakini kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, nitayasaliti maisha yangu, nitakaa na utu wangu na utu wa mtoto wangu, nitakupa chakula chetu. Alipompa, Biblia inasema uhai na baraka za Mungu zikaifunika ile nyumba. Huwezi kabisa ukainuka kitandani hapo ulipolala, huwezi ukasababisha amani kwenye nyumba yako, huwezi ukalipa madeni yanayokusumbua, huwezi kulipa ada ya watoto wako, huwezi kujiponya ukimwi, huwezi kufumbua macho yako, wewe ni kipofu, huwezi kuondoa kansa inayokutesa, huwezi kuondoa hali ya ganzi kwenye mwili wako na kupoza, huwezi chochote ambacho ungetamani kukifanya. Lakini unaweza jambo moja dogo, kutoa sadaka. Basi fanya unachoweza leo, ili unachoweza kifanye usichokiweza kwenye maisha yako yote. Leo tunachangia TV. Unatoa sadaka kwa ajili ya kulipia kipindi. Baada ya kutoa sadaka yako, utatuma jina lako kwa namba ambayo umetumia sadaka yako. Ukituma jina lako, tuma na mahitaji yako. Siku ya Jumatatu kesho kutwa nitawasiliana na wewe kama nilivyofanya kwa wengi niliowasiliana nao mwezi uliopita. Nitakuruhusu nipigie simu baada ya kukutumia message maalum ya kukuhitaji upige simu. Unapopiga simu hakikisha umeandaa maji, kwa sababu kwenye mlima huu leo baada ya mkesha kesho tunagawa maji. Kwa na wewe hapo nyumbani kwako utaandaa maji yako safi na salama. Nitakapokuruhusu nipigie simu baada ya kutumia message, utashika maji yako. Nitatabiri juu ya hayo maji na nitakutabiria hata wewe shida zako ulizonazo. Baada ya hapo nitakuruhusu unywe maji hapo hapo nyumbani kwako na utapokea muujiza. Nimeona wengi wamepokea miujiza, wengi wameponywa magonjwa, wengine wamepewa maji. Mama mmoja alipewa maji alipokwenda kupiga deki nyumbani kwake, sakafu ikapiga ufa, ikatokea hilizi, na hilizi imeandikwa maneno ya kichawi kwamba huyu asifanikiwe katika biashara. Na tangu imeondolewa ile hilizi, amekuwa anafanya biashara kwa viwango hujawahi kuona. Inawezekana hiyo nyumba unayoishi na mafarakano yasiyokoma kwa sababu kuna watu walifanya uchawi kwenye hiyo nyumba. Wamiliki wa kwanza wa hiyo ardhi walifanya mazindiko kwenye hilo eneo. Natabiri kwamba wewe una kibali kwa Mungu, umepata nafasi siku hii ya leo kusikia sauti ya nabii nyumbani kwako. Basi utatuma sadaka kwenye namba 0742 12 12 12 tena. Narudia 0742 12 12 12 12. Tena kwa wale ambao mnahitaji namba nyingine ni 0742 14 14 14, 07 42 14 14 14. Hizi ni namba za M-Pesa ambazo utatuma sadaka yako usiku huu na siku ya kesho Jumapili. Na Jumatatu andaa maji yako, subiri message na tutakutumia message ukiwa una maji mkononi. Hiyo message unatakiwa kutuma baada ya kutuma sadaka, eleza shida yako kwa kifupi. Tutaombea hayo matatizo yako kwenye ibada ya Jumapili na mkesha usiku huu wa leo. Halafu Jumatatu na kutumia message kukuruhusu utupigie simu, na simu nitapokea mimi mwenyewe. Kwa wale ambao mnaweza kutuma sadaka kwa njia ya akaunti ya benki kusapoti kipindi hiki cha Nabii, basi utasoma namba hizo zinazopita chini ya skrini yako, namba za benki ya CRDB, jina Nabii Joshua Alam Mwantyara. Namba hiyo ya benki, tuma sadaka yako na utuambie umetuma kiasi gani kwa message, alafu jiandae siku ya Jumatatu kupokea ujumbe wa kinabii kwenye simu yako na kupiga simu uongee na mimi niweze kukutabiria na kutamka mema. Kazi ya sadaka hii ni nini? Ni kulipia vipindi hivi tunavyoendesha hapa vya Injili. Kwa kila kipindi chetu cha wiki ya mwisho wa mwezi kitakuwa ni kipindi maalum cha kutoa sadaka kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Tafadhali usikose kufanya hivyo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Roho ya Bwana i juu yake ili kuwafungua waliofungwa, kuwaponya wagonjwa, kutabiri juu ya maisha ya watu wote. Naye ni Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Sasa Nabii Joshua anagawa maji ya uponyaji yanayotoka katika mlima wa Mungu, mlima wa uponyaji. Watu kwa maelfu wanamiminika kupokea baraka hizi za kipekee kupitia ufunuo huu uliokuwa umefichwa kwa miaka mingi. Njoo na chombo chako uweze kuteka maji ya uponyaji na miujiza. Nabii Joshua anapatikana katika mlima wa Mungu, Morogoro mjini. Uliza kwa Nabii Joshua. Tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 3, watu kutoka pande zote za dunia watakwea mlima wa Mungu kwa ajili ya kuteka maji ya uponyaji.
Niliyachukua maji haya mengi hivi yana sababu zake. Nilikuja kipindi cha kwanza nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na bleed miezi 4 nimebleed. Mwisho wa siku nilivyokuja kuombewa hapo ndo nikapata uponyaji, nikatoka na kipande cha nyama ya ini sehemu za siri. Kwa tangia siku hiyo tatizo limepona, sasa hivi mzima wa afya.
Nabii atatabiri juu ya maisha yako. Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali, wote shida zao zitakwisha kabisa. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742121212. Nabii Joshua anapatikana Morogoro mjini. Uliza mlimani kwa Nabii Joshua.